Nyuso zenye matumaini, fauka ya hali duni ya miundo msingi ilivyo katika shule hii ya umma ya Papboro, kaunti ya Siaya, hali ambayo wanafunzi na hata walimu katika shule hii hawawezi kuifumbia macho kila siku wanapokuja hapa kutafuta msingi wa maisha. Iwapo chini ya mti au kwenye madarasa haya, lazima masomo yaendelee.
During the rainy season, we find it extremely difficult to teach them because this area is waterlogged.
Kwa wale wanaolazimika kuendelea na masomo yao chini ya mti, hulazimika zaidi kutumia ardhi kama madawati. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kuwa msimu wa mvua unapowadia, masomo yao hutatizika. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii Peter Amoth, hali ya masomo inaendelea kuzorota kufuatia kuongezeka kwa wanafunzi wanaojiunga na shule hii baada ya shule hii kufanya vyema katika mtihani wa kitaifa. Taswira sawa ikionekana katika shule ya msingi ya Nyandhiwa ambako wanafunzi zaidi wanaendelea kujiunga nayo baada ya matokeo yake mazuri katika mtihani wa mwisho wa mwaka jana. Hata hivyo, kufuatia hali ya madarasa haya yaliyojengwa kwa nyasi, msimu wa mvua huwa wananyeshewa.
First, for us to come up with these structures, it forces us to send or to ask the pupils to bring the reeds. And during that time, you find that they come to school with a lot of difficulties.
Masomo kwa wanafunzi hawa yanazidi kuwa changamoto huku wakiathiriwa na funza na nyoka. Kilio cha walimu wakuu kwa shule hizi ni kwa serikali kuboresha miundo msingi ya shule hizi, hata wakati ambapo serikali ya kaunti inasema kuwa imetenga fedha kushughulikia suala hili. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.